Namna gani vile? Unajua, ngoja nikwambie, Yanga sasa hivi wanacheza game zetu, nikwambia hizi game za zilizobaki hizi wanazicheza mno. Viongozi wetu wakae wakijua, wasikae wakabembea kwenye viti, wanazunguka kwenye viti huku maofisini. Watu wenzetu wako kazini kwa ajili ya kutuumiza sisi. Kwa hiyo wakae wakijua Yanga hawajalala. Yanga wako vizuri kwa ajili ya mambo ya kutuumiza sisi. Tumebakisha mechi ngapi sasa hivi? Mechi moja mkononi sasa hivi, ili tuweze kukaa kwenye sehemu nzuri, japo hata tukishinda zote tutakuwa tunabakisha pointi 2, lakini viongozi wetu wasijione ubwete eti kuwajua kwa sababu wachezaji wetu wanajua nini? Wanajua mpira, wanapiga mpira. Mpira wa leo mimi niliouona ni mpira mzuri, lakini ngoja niwasifie Yanga kidogo, niwe mkweli tu. Yanga wana kitu kimoja ambacho ni cha umoja wanapokuwa uwanjani, afe kipa afe beki, hata kama wanashinda kigoli kimoja cha dawa, lakini hawasubutu kumruhusu mshabiki au mpinzani apite kwenye goli lake. Wana fighting mpaka wanahakikisha wamepata kile kigoli cha uchungu, ndio hicho hicho kinadumu mpaka dakika 90, ndio hicho hicho kinapata pointi. Sasa na sisi wachezaji wetu wako laini laini laini, basi mtu akipiga pasi anasubiri kama mnazi, akitulia basi haombi hata nafasi ya mbele. Yani kuna kitu moja, spirit haipo kwa wachezaji wetu. Hata Mungu nakwambia, hata kocha mwenyewe ile amsha amsha hana kawa wabaridi, kama ametoka kuoga anafuta anajifuta na taulo. Nini maana yake? Kocha acha kujinga. Game za sasa hivi sio za kudharau kudadadeki. Jaribu ufunguke basi, angalia, muone Mugalu alivyoingia. Mugalu muone alivyoingia. Kagere muone alivyoingia. Kazi kazi. Sasa wachezaji unakuwa una habari, mtu anapewa pasi anasimama kama mnazi, kama nguzo ya TANESCO. Maana yake nini?
Au joto la Dar es Salaam sasa ndio linawachosha?
Sio joto. Kujituma, mnapewa mshahara. Morrison sasa hivi mechi ngapi achezi? Discipline.
Unazungumziaje swala la Morrison kutokuwepo kabisa mechi ya pili?
Morrison discipline. Lile tumesajili Galasa, hamna kitu mle. Tabia mbaya yule tabia mbaya. Juzi karusha clip yake kwenye mtandao inaonyesha tabia mbaya. Maana yake nini? Yule hana discipline. Ndio maana unakuta mechi ya pili leo hata sabu hayupo. Yuko huku tunashangilia naye kama mshabiki wa kawaida. Maana yake nini? Alafu mtu jitu kama lile mnalipa milioni ya pesa, anaingia Ndemla analipa 250,000 au milioni 2.5. Mnamlipa yule milioni 20, milioni 30, anakaa kwenye nyumba nzuri, anaendesha gari nzuri, alafu anakuja anatukatikia viuno pale. Aende ngomani kwa Zalamo huko. Fala nini yule? Asitulete.